Na mtazamaji unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live na pia vile vile kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tuandamane hadi tamati. Zaidi ya familia 20,000 zimeathirika na mafuriko yanayoshuhudiwa maeneo mbalimbali nchini, jiji kuu la Nairobi likiathirika pakubwa. Haya yakijiri, maswali ya utayari wa serikali kukabili dharura haya imeibuka, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua akiandaa mkutano wa kujadili mto Nairobi. Viongozi wa kaunti ya Nairobi walisalia kunyoosheana kidole cha lawama licha ya Wakenya kuendelea kuhangaika na athari za mafuriko. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Huenda Wakenya wataendelea kustahimili ghadhabu ya mafuriko inayoshuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Hii ni licha ya serikali kukiri kuwa wananchi wanaendelea kuathirika na mafuriko bila ya kutoa njia mwafaka ya kukabiliana na hali hii ya dharura. Naibu Rais Rigathi Gachagua akifanya kikao cha dharura kujadili mto Nairobi ambao umekuwa kero kubwa baada ya kuvunja kingo zake.
The negative impact of flash floods has been devastating. Houses have collapsed and washed away. Livelihoods have been destroyed. Nairobi, the city under the sun, has not been spared.
Kaunti ya Nairobi imeshuhudia madhara makubwa huku wakazi katika maeneo mbalimbali wakiachwa bila makazi baada ya mto Mathare, Ngong na Nairobi kuvunja kingo zao. Viongozi wa maeneo bunge ya Nairobi wakilalamikia ukosefu tayari wa serikali ya kaunti ya Nairobi kukabili swala hili lililotajwa kuwa janga.
In Kamukunji, bridges on the river have been swept, foot bridges on the rivers have been swept away. Whole communities along the river have been displaced. And there's a real crisis. And I think we need to really focus on crisis management and disaster response.
This flooding happens, Your Excellency, everyone is marooned. You just have one big lake, nobody can leave their homes.
Baadhi ya viongozi hao wakitishia kukusanya saini za kumtimua gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ofisini iwapo watafeli kudhibiti madhara ya mafuriko katika kaunti ya Nairobi.
So for me, I won't fear here. I came exactly to tell you, go and function as Nairobi County.
Kwingineko, Sakaja aliandaa mkutano wa dharura baada ya kuzuru baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko Nairobi, akitoa baadhi ya mipango itakayotumika kudhibiti madhara ya mafuriko.
Kama pahali huko jana kulinyesha, unafikiri leo ni safe, leo labda mvua itakuwa zaidi. So usisubiri kusongeshwa. Jameni, watu wasonge.
Cheche za maneno zikisheheni miongoni mwa viongozi. Ghadhabu ya maji haya inaendelea kudhihirika huku zaidi ya familia 20,000 wakiathirika na mafuriko nchini. Mwige William, TV47,